Beatrice, hebu wakupe mic mara moja hapo. Peni Beatrice mic. Njoo tengenezea mic ya huyo mdada. Nataka kuzungumza kidogo tu habari ya imani. Alafu tusome kitabu kidogo kwa ufupi, kitabu cha Yoshua ile sura ya 10 na ngapi? Yoshua sura ya 24 kuanzia mstari wa 15, mistari michache pale, lakini kwa sasa hebu tuangalie kwanza habari ya imani. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Wakolosai. Sogea pale kwa karibu. Wakolosai. Kitabu ambacho kinachanganya kidogo. Wakolosai. Umepata? Wakolosai sura ya ngapi? Sura ya kwanza Wakolosai. Wakolosai sura ya kwanza ina vitabu vichache pale. Anzia hapo mstari wa kwanza, mistari michache tu pale mpaka wa 6 tuone inasemaje. Twende karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma kwa jina la Yesu. Kitabu kile cha Wakolosai mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yetu, kwa ndugu watakatifu waaminifu katika Kristo walioko Kolosai. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu. Twamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote tukiwaombea tangu tuliposikia habari za imani yenu katika Kristo Yesu na upendo mlio nao kwa watakatifu wote, kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la kweli ya Injili iliyofanyika kwenu kama ilivyo katika ulimwengu wote, na kuzaa matunda na kukua kama inavyokuwa kwenu pia, tangu siku mliposikia mkaifahamu sana neema ya Mungu katika kweli.
Mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kaa tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyanyua mikono yako juu kabisa. Nyanyua mikono juu kama una imani. Sema, Bwana Yesu, ninayo imani kuu ya kwamba nitasonga mbele na kusikia ninachofundishwa katika jina la Yesu. Sema amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Sasa hapa tunaangalia habari ya imani ya Yesu Kristo. Swala la imani ni mambo mengine kabisa katika dunia hii. Mnaweza mkatembea na mtu pamoja, lakini anachofikiri katika moyo wake si ndicho unachowaza wewe. Lazima uwe na macho ya rohoni uweze kuona kama mko sawa sawa. Japokuwa Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kuona pia ni sawa kabisa. Lakini wakati fulani niliwahi kufundisha nikasema ya kwamba huwezi kumtambua adui kama wewe sio muombaji. Sasa imani, kuna mtu ana imani kwa sababu ameona vyakula vimepikwa, lazima atakula. Na kuna mtu ana imani thabiti ya Mungu ndani ya moyo wake na ndani ya serikali ya ufalme wa mbinguni. Sasa hiyo imani ni kali mno kuliko mambo yote. Kuna mtu akija kanisani, ukimwambia wako watu watatu wanne tuanze ibada ya sifa, akiangalia viti viko tupu, anasema hapana, inakuwa kama ni aibu. Hiyo ni imani ya kuona. Kwa nini? Kwa macho, kama Tomaso. Lakini mtu anayekuwa na imani anaifanya kazi yake au anaomba maombi yake, alafu ana imani kwa Mungu Baba Muumba ya kwamba atafanikiwa, hakika huyo mtu atakuwa mshindi siku zote. Sasa imani ya kuona ndio uamini, maana yake ni imani ya kupapasa. Ndio maana mtu mwingine unaweza ukamtamkia tuweka mkono kwenye kifua, Hapo ulipo na kutamkia pona kuanzia sasa, na baada ya muda unasikia anakupigia simu anakuambia kwa sasa nimepona, nimekuwa huru. Kwa nini? Imani yake ni imani ambayo iko mbele za Bwana. Sasa kumjua Kristo sio kumjua kwenye neno tu, hapana, katika imani. Ndio maana unaona alipomfungua yule mtu akamwambia imani yako iko wapi? Kwenye kitabu cha Marko ile sura ya 9 kuanzia mstari wa 14 kuna mahali anamwambia yule mzee, je, nichukuliane nanyi hata lini? Je, imani mmeipeleka wapi? Kwa sababu imani ni Kristo peke yake, na ndio maana Yesu alikuwa anadai imani ndani ya wana wa Israeli. Sasa imani ikishakosekana, ikiwepo imani kwenye vitu, maana yake mafanikio yako yatakuwa machache. Na hata tukisema toa sadaka, unaona mkono wako unarudi nyuma. Kwa sababu gani? Hujaona chochote. Umeambiwa toa sadaka uweze kupata gari, unasema lini nitapata gari? Kwa nini? Imani yako iko kwenye vitu. Sasa ukitoa imani katika vitu, ukaipeleka imani mbele za Bwana na mbele ya moyo wako, basi hakika tarajia utapokea kitu zaidi. Kuna mtu amekuja hudumani anasema nikifika tu baada ya kuimba na neno tukiombea tukatamkiwa, nikifika napokea. Mtu huyo huwezi kushindana naye kwa sababu imani yake ni thabiti mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imani ya kuona vitu kama ninavyoangalia hii simu, ufiki popote. Ndio maana mtu maombi yakishamkolea, huyo mtu unaona tu anapeta tu katika maisha yake, anaenda tu. Likitokea jambo anapambana na maombi mpaka atoboe. Likitokea jambo anapambana na maombi mpaka avuke ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wana wa Israeli kwa sababu gani walichelewa njiani miaka 40? Walichelewa kwa sababu imani ilikuwa duni. Maana mwanzo wa kuumba ulimwengu walipozaliwa walikuta vitu. Sasa ikafika mahali Mungu anataka wapite, wakasahau imani, wakatembea kwa kuona. Sasa huyu bwana huyu hapa katibu wenu, wiki iliyopita kile kinani kilikuwa kimeshapasuka, hicho kingozi hicho, nikapiga mahesabu, hakuna hela. Sasa napata wapi pesa ya kununua ngozi? Maana ngozi imeshafumuka, haifai. Nikasema ngoja nipige simu kwa tajiri, kwa katibu, mwambie pamekaaje hapa. Kapiga simu kwake moja kwa moja, nikamwambia ise, ile ngozi ya ngoma imekwisha kuisha tena,